Awe mfanyabiashara aweze kupata faida, kuna mambo mengi ambayo atayapata yeye. Mambo yale akisha kuyapata yatampelekea yeye kuweza kukua na sio kurudi chini. Kwa mfano, katika biashara zako uwe ni mmoja ambaye unaweka rekodi ya biashara yako, kuweza kujua faida, kuweza kujua hasara, lakini kuweza kujua na nini tunasema zile gharama ambazo unazitumia katika biashara yako. Sasa zile kwa pamoja tunaita ni kumbukumbu ya biashara. Kwa hiyo katika hayo mafunzo ambayo mtapatiwa, natambua kwamba kumbukumbu ya biashara itakuwa ni jambo moja, ni jambo muhimu sana ambalo litakwenda kutupelekea sisi mwisho wa siku kuweza kujua nina mtaji wa milioni 5, milioni 5 hii itanizalishia ngapi? Sasa biashara yoyote ambayo haina kumbukumbu, basi biashara ile hupotea na hujui unachokifanya, kwa sababu tunatambua kwamba mtu anasema katika biashara yangu hii nina faida ya 100,000, lakini katika laki ile moja hujatoa hasara. Unaposafiri wewe unatoka hapa kwenda Unguja kwenda kuchukua mzigo, zote zile ni jumla ya hasara ambazo wewe unazitumia. Zile zote ukija ukizijumlisha kwa pamoja zitakupelekea wewe kuweza kupanga bei ya biashara. Kwa hiyo niwaambie wenzangu kwamba fursa hii ambayo leo hii tumeipata, fursa hii muweze kuitumia kwa umakini mkubwa mno, ili zile pesa ambao tumekopeshwa sisi tuweze kuzirejesha. Na CRDB na wizara yetu hii ni wakali sana, kwa sababu kuna wengine wengi ambao wanahitaji pesa hizi za mikopo. Sasa ukisha kupewa wewe, na wewe unatakiwa urejeshe ili na mwingine aweze kukopa. Kwa hiyo niendelee kuambia wenzangu kwamba muwe na utulivu mkubwa wa kuyasikiliza mafunzo haya, na mwisho wa siku wale ambao hawapo muweze na wao kuwaelimisha na wao waweze kupata elimu hii ya biashara. Mimi sitaki niyaseme mengi, niendelee kuwashukuru sana, lakini pia niendelee kuwapongeza kwa hii bahati kubwa ambayo mmeipata. Natambua hapa mwenyekiti alipanda akashuka, alikwenda wizarani kila wakati, yeye sipe hakupewe. Wilayani alikuwa hatoki, lakini CRDB alikuwa hatoki. Sasa mwenyekiti, watu wako wamepatiwa mkopo, ni wajibu wetu sasa kuwasimamia waweze kufanya biashara kama malengo yao walivyoomba katika fomu ile ya mkopo, wala sio malengo mengine. Kama tulivyosema siku ile, mtu asije akazitumia pesa hizi kwa kwenda kuoa kwa wale wanaume, lakini na wanawake kwa kwenda kufanyia mambo mengine. Mtu akajiona labda hajajenga, akaenda akatumia pesa ile ya mkopo akaenda akafanyia mambo ya ujenzi, lakini na mambo mengine mengi. Itumie pesa ile kwa lile ambalo ulilikusudia na si jengine, ni shughuli nzima za kibiashara, ili uweze kupata faida na uweze kurejesha pesa za watu. Mafunzo yetu haya ya wajasiriamali katika soko letu la Tumbe nimeyafungua rasmi.